Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtawa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuukumbusha mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Hii ni sehemu ya maelezo yanayomhusu Kornelio, maelezo yanayopatikana katika sura ya 10 ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Maelezo haya yanaonyesha kuwa Kornelio ni mtu aliyekuwa na heshima katika jamii aliyokuwa anaishi kutokana na wema aliyokuwa anaufanya. Ni mtu aliyejitahidi kuwa mwema sawa sawa na imani yake. Ni moja ya watu wachache ambao tunaweza sema alikuwa ni muumini mzuri wa imani yake. Biblia imemuita mtawa. Pamoja na kuwa alikuwa na moyo mzuri mbele ya Mungu na hata mbele za wanadamu, yako mambo ya msingi ambayo hayakuonekana kwa Kornelio mbele za Mungu. Kwa sababu hiyo, Mungu alimwagiza kupitia kinywa cha malaika awatume watu kwenda Yafa, kwenda kwa Simoni aitwaye Petro. Yeye atamweleza mambo ambayo anapaswa kuyafanya. Petro akiwa ameonywa na Roho Mtakatifu, akiwa amepewa taarifa pia juu ya ujio wa wajumbe hawa kutoka kwa Kornelio, akiwa katika mji wa Simoni mtengenezaji wa ngozi katika pwani ile, aliwapokea wajumbe hawa na wakaongozana pamoja mpaka Kaisaria katika mji wa Kornelio. Kornelio akiwa na shauku kubwa ya kutaka kusikia neno la Mungu katika kinywa cha Petro, akiwa na shauku kubwa ya kutaka kujua nini ambacho Mungu anataka afanye. Yeye na watu wake walikuwa na msubiri Petro kwa hamu, waliandaa mapokezi mazuri na ya heshima kwa mtume Petro. Kwa shauku kubwa, Kornelio alimpokea Petro akimlaki, wakasalimiana na kuongea maneno kadha wa kadha. Kisha akamweleza jinsi ambavyo Mungu alimwagiza kupitia malaika yule aliyemtokea kwamba Petro atamweleza mambo yampasayo kuyatenda. Baada ya maongezi haya, Petro alifumbua kinywa chake na kusema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Petro akaeleza mambo mengi kuhusu wokovu, akieleza habari za huduma ya Yesu, kuhusu kifo chake, kuhusu kufufuka na kupaa kwake kwenda mbinguni, akieleza namna ambavyo Mungu ameachilia neema hii ya wokovu kupitia Kristo Yesu. Alipokuwa akisema maneno haya, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Wote wakanena kwa lugha na kumwadhimisha Mungu, na baadaye wakabatizwa kwa jina la Yesu. Hili ndilo jambo ambalo Kornelio alikuwa hajawahi lifanya katika maisha yake. Kornelio alikuwa hana chapa ya wokovu, alikuwa hana tiketi ya wokovu. Kornelio alikuwa hajawahi kumwamini Yesu. Pengine alikuwa hajawahi kuhubiriwa, ama pengine alikuwa hajaamini tu, amesikia lakini hajaamini. Pengine kuna watu ambao wanaamini kama alivyokuwa akiamini Kornelio. Pengine wamefundishwa hivyo, ama wao tu wanaamini hivyo. Hakuna msamaha wa dhambi pasipo damu ya Yesu. Hakuna mtu ataingia mbinguni bila chapa ya Yesu. Na kama matendo mema yangekuwa yanatosha, basi Mungu asingehitaji Kornelio awe na chapa ya Yesu. Sadaka zake zilikuwa tayari zimeshafika mbinguni na zinakumbukwa, zingetosha kumwokoa. Lakini mbele za Mungu sadaka hizi ama matendo yake mema hayakuwa yanatosha mbele zake. Alikuwa anahitaji chapa ya uhakika ya wokovu. Alikuwa anahitaji tiketi ya Mungu kuingia kwake, ambayo ni kumwamini Yesu. Pengine Kornelio alikuwa nadhani kwamba labda Petro atamwambia atoe nyumba ama atoe kitu cha thamani. Wokovu ni bure kabisa. Hatuhitaji tufanye mambo yoyote ili tupate wokovu. Tunahitaji kumwamini tu Kristo ili tupate